Karibu mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo. Nikukaribishe. Unaweza kusubscribe hapo, lakini unaweza kushare, unaweza kuweka comment zako hapo ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi. Niko na ujumbe hapa, nimeupa kichwa Nuhu alipolewa. Nuhu alipolewa. Hapa hoja hii imekuja ili kuweka sawa wanaouliza wapi palipoandikwa. Ukiwaambia jambo lolote watakwambia wapi pameandikwa, huku ndani yao wakiwa wanawaka tamaa ya dhambi katika miili yao. Wanasahau kuwa Yesu Kristo anaonya au anawaambia Mafarisayo kwamba mnayachunguza maandiko, mnadhani ndani yake huko uzima, mnaacha kunisikiliza mimi. Lakini kutokana na kwamba Mafarisayo wanamkana Yesu ambaye ni uzima wenyewe, tafsiri yake ni nini? Ni kwamba tunamhitaji Yesu akae ndani yetu na sio maandiko ya Biblia kukaririwa katika vichwa vyetu huku yakikosa nafasi katika mioyo yetu. Mahali pengine Paulo anaonya akisema, msiguse wala msionje mambo au vitu vinavyoharibu baada ya kuvitumia. Ili kujenga hoja hii vizuri, nisome kisa cha baba yetu wa imani kabla ya Ibrahimu, huyu Nuhu mwana wa Lameki, mwana wa Metusela, mwana wa Henoko, mtu wa saba baada ya Adamu. Katika ile Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 27 tunaona Nuhu anaokoka katika gharika, yeye na wanawe kwa maana ya Shem, Yafeti na Hamu. Nchi ikaenea watu kutoka hapa. Mstari wa 20, Nuhu anaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake Shem pamoja na Yafeti. Hawa wawili wanachukua vazi, wanajitanda mabegani mwao, wanarudi kinyume nyume na kumfunika baba yao wasione uchi wa baba yao. Sasa mstari wa 24, angalia pale, Nuhu analevuka katika ulevi wake. Anapolevuka akajua mwana mdogo alivyomtenda. Sasa kuna jambo la kutafakari hapa, vipi alivyomtenda? Mimi nawe hatujui zaidi ya kuona anapeleka taarifa kwa nduguze ambao wanafanya jambo sasa la kwenda kumstiri baba yao, kuificha aibu. Jambo la kutafakarisha hapa ni jinsi Nuhu anapofanya maamuzi. Anatoa laana kwa mjukuu wake wa nne kwa kosa la baba yake ambalo sisi hatujui bado kwa halisi, ila tunajua Nuhu alikuwa amelewa na akawa uchi hemani mwake. Hili ni jambo la uhakika. Je, Hamu aliyemkosea anaponaje hapa? Na adhabu inakwenda kwa mjukuu wa nne, alalaaniwa awe mtumwa wa ndugu zake, na Shemu Mungu wake atukuzwe, na Yafeti anafsishwe katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wao. Hapa inanifanya kuwaza jinsi hukumu ya Mungu itakavyohitaji haki yenyewe kuwepo, mahakama ya siku ile ya mwisho. Kisha anakuja baba wa imani Ibrahimu, kisha akaja Musa na Torati haikutosha. Mwisho amekuja Yohana Mbatizaji akamtangulia huyo neno aliyekuwa kwa Mungu, ambaye ni Mungu na ndiye kweli yenyewe, akafanyika mwili akakaa kwetu, kisha akateswa akafa, na siku ya tatu akafufuka. Sasa yuko mkono wa kuume wa Mungu na atakuja tena kama mfalme wa wafalme. Nikuulize wewe ambaye unanitazama sasa, je, umejiandaa kumwona Bwana wa mabwana Yesu Kristo? Kama hujajiandaa, iko nafasi bado. Maisha haya ni ya muda, na mwili, macho hayashibi kuona, wala moyo wa mwanadamu hauridhiki. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Amen.